Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza moja kati ya wadau ambao ni watu wa karibu sana na timu nzima ya Konde Music Worldwide, Konde Gang. Huyu ni shabiki kindakindaki wa Harmonize Konde Boy ambaye anakwenda kwa jina la ABIKUBANGA. Bwana ABIKUBANGA bwana amekuja amezungumzia issue ambayo imekuwa ikirana katika mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo. Kwa mujibu wa ABIKUBANGA bwana amezungumzia issue ambayo imehappen hivi karibuni. Tulimuona mtu mzima Diamond Platinumz bwana alibeba machawa wake kadhaa, isipokuwa H Baba by the way, lakini wengine wale wawili wote alienda nao Qatar kwa ajili ya kwenda kupromote kampuni yake ya Wasafi Bet na vitu vingine kama hivyo, kwenda kuangalia mechi, baadhi ya mechi za kombe la dunia. By the way, ilikuwa ni mechi moja tu ambayo ameenda kuicheki, na ni kitu ambacho kiukweli ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo watu wengi sana walikuwa wanazifuatilia mitandaoni, kwa sababu watu ambao Diamond ameenda nao, hapa namzungumzia Mwijaku pamoja na Baba Levo, ni watu ambao kiukweli ni wacheshi, so watu wengi sana walikuwa wanalifuatilia hiyo the whole situation, watu walikuwa wanaifuatilia. Sasa kwa mujibu wa ABIKUBANGA bwana amekuja na dosari ambazo amezinote, dosari au udhaifu ambao ameuona katika safari hiyo ya Qatar ambayo ilikuwa inamuhusu Diamond Platinumz, ambapo Diamond aliondoka yeye mwenyewe Diamond akaondoka na mamake mzazi, dada yake ambaye ni Esma Platnumz, lakini pia vile vile akaondoka na Edo Kumwembe, moja kati ya watangazaji wa redio ya Wasafi pale wa katika vipindi vya michezo. Aliondoka na Haji Manara pamoja na wake zake wote wawili, akaondoka na Baba Levo pamoja na Mwijaku. So hiyo ndo issue ambavyo jinsi ilivyokuwa, lakini kitu ambacho ABIKUBANGA amenotice ni kwamba amezungumzia issue ya watu ambao amezungumzia issue ya zile city ni kwamba ABIKUBANGA bwana amezungumzia kwanza kabisa kuhusiana na city, akidai kwamba city ambazo Diamond Platinumz bwana ameenda kule Qatar. Diamond ameenda Qatar kule na timu yake nzima hiyo ambayo nimekuorozeshea hapo, lakini wameenda pale na wamekaa katika siti za bei rahisi, yani wamekaa katika zile siti za regular, kitu ambacho watu wengi sana hawakuexpect kwamba msanii mkubwa kutoka Afrika Mashariki bwana kama Diamond Platinumz kwenda kukaa katika siti za bei rahisi, wakati akiwa kama celebrity alitakiwa kwenda kukaa katika siti zile za bei kubwa, yani VIP. So hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana walikuwa na expect kwamba Diamond Platinumz angeenda kufanya, lakini kitu ambacho kime happen bwana imekuwa ni kama vile vice versa, yani vitu havijawa vile ambavyo watu walikuwa wanategemea. Diamond bwana ameenda kukaa katika siti za bei rahisi. So hicho ndo kitu ambacho ABIKUBANGA amekizungumza, lakini sio tu kwamba amezungumza hivyo, vile vile amekuja pia akasema kwamba wameenda kuangalia mechi za makundi ambazo zilikuwa ni mechi zenye viingilio vya bei che, tofauti kabisa na mechi ambazo sasa hivi zinaendelea za mtoano za 16 bora ambazo viingilio ni gharama. Kwa hiyo bwana, kwanza kabisa ameenda kukaa katika siti za bei rahisi, lakini vile vile ameenda pia kwenda kuangalia mechi za bei che, mechi za gharama, amekimbia au amesharudi Tanzania. So hicho ndio kitu ambacho ABIKUBANGA amekinoti. Hizo ni nongwa za mtu mzima ABIKUBANGA. Bwana ABIKUBANGA bwana amewadondoshea hayo madongo, na hapa tuko naye kwenye line, nataka umsikilize the way yeye mwenyewe akiwa anaelezea swala hilo, maana imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamecheka sana huko mitandaoni kuhusiana na hicho kitu, lakini amewakompea pia na baadhi ya wasanii wengine ambao pia wameshawahi kwenda kushuhudia mechi au wameshawahi kwenda kukaa katika kushuhudia katika mechi za kimataifa. Kwa mfano Harmonize Konde Boy yeye alienda NBA, moja kati ya ligi za mpira wa kikapu maarufu zaidi hapa duniani, na tunafahamu kwamba NBA bwana, city za yani jinsi ili upate city kwenda kukaa katika mechi yoyote ile NBA, yani ligi ile NBA ndio ligi ambayo inaongoza kwa city za gharama, yani viingilio vya gharama vinao NBA ndio inaongoza, lakini Harmonize alienda pale na bebe wake na mambo yakawa fresh tu, akalipia VIP. Bwana. Lakini pia vile vile sio tu huyo, vile vile Ommy Dimpoz ameenda NBA, lakini pia vile vile Ommy Dimpoz pia ameenda katika mechi ya Manchester United Old Trafford kule Uingereza na akalipia VIP na akapata mpaka access ya kupiga picha na wachezaji wote maarufu pale wa pale Manchester United akiwemo Cristiano Ronaldo na wengine kibao. So hivyo ndo vitu ambavyo amevirefer mtu mzima ABIKUBANGA. Hebu msikilize hapa yeye mwenyewe, tuko naye kwenye line. ABIKUBANGA.
Wamerudi bana Katari au vibana, wameangalia makundi tu, 16 bora imewashinda bana, kiingilio bei kubwa. Wakati Harmonize kaenda kwenye ligi ya NBA na kakaa VIP, na ndo ligi yenye kiingilio kikubwa duniani au vibana. Ommy Dimpoz alienda Old Trafford Uingereza, kakaa VIP au vibana, akapiga picha na wachezaji wote. Wao wameenda Qatar tu hapo wamekaa changanyikeni.
Picha uliopiga na Ronaldo au vibana. Nyinyi mmeenda Qatar afu mjegeni kitu chochote. Tuonesheni picha mliopiga na Cristiano Ronaldo au vibana. Nyinyi mmeenda kutangaza beti yenu. Haya bana, baadaye. Wamerudi bana Qatar au vibana, wameangalia makundi tu, 16 bora imewashinda bana. Kiingilio bei kubwa. Wakati Harmonize kaenda kwenye ligi ya NBA na kakaa VIP na ndo ligi yenye kiingilio kikubwa duniani au vibana. Ommy Dimpoz alienda Old Trafford Uingereza kakaa VIP au vibana, akapiga picha na wachezaji wote. Wewe wameenda Qatar tu hapo wamekaa changanyikeni. Sasa kama wewe star tunataka picha uliopiga na Ronaldo au vibana. Nyinyi mmeenda Qatar afu mjegeni kitu chochote. Tuonesheni picha mliopiga na Cristiano Ronaldo au vibana. Nyinyi mmeenda kutangaza beti yenu. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekifanya au amekizungumza mtu mzima ABIKUBANGA, na watu ni wengi kiukweli ambao wamekuja kuweka maoni yao. Nataka hapa nikusomee baadhi ya maoni au comments ambazo tumeziona baada ya ABIKUBANGA kuweka hiyo clip huko mitandaoni. Kuna mtu hapa anaitwa Nuhu Wanda anasema kwamba bwana, tatizo ni kwamba ukweli unamkubali na ndio maana unamfuatilia. Ingekuwa umkubali basi ungemblock, bado unaikubali WCB. Yani bwana, mtaendelea kufeli. Kuna mtu hapa anaitwa Kunoga Boy underscore amesema kwamba bwana, acha ujinga, klabu hujafanya, fikiria wewe imefika wapi Kenya tu okay, huyu jamaa sijui amekuwa ameandika nini hapa, maana amechanganya maneno. Lakini kuna mtu hapa anaitwa Million 8 amesema kwamba kuna ukweli katika kitu ambacho amekisema. Mimi mwenyewe pia nilishangazwa kumuona Mondi akiwa amekaa katika siti za kawaida akiwa ni kama celebrity hapa Afrika Mashariki. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Rasili amesema kwamba ushamba umekuzidi, unadili na mtu asiyekuwa na muda na wewe. Kuna mtu hapa anaitwa J Kiwelo amesema kwamba brother unazingua, chamanzi tu, kwenda shida, tafuta hela bwana. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kama mwanaume usitumike vibaya, fanya maisha yako. Kuna maisha baada ya uchawa. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana we jamaa unasema kombe la dunia, dunia nzima iko pale na watu maarufu wote wako pale. Kwa hiyo kila mtu akitaka kuja kukaa katika siti za gharama lazima siti zitakosekana. Kombe la dunia huwezi linganisha na NBA wala Manchester bro. Hii ni kitu ya dunia nzima. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana wewe umeenda wapi? Labda utuambie tujue. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu jamaa ana vituko kweli, akili ni chache. Kuna mtu amesema kwamba bwana bado WCB mnaifuatilia tu, msipoifuatilia Wasafi hamtapata kitu. Okay, so hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Hizo ni comment tu za wadau huko mitandaoni baada ya ABIKUBANGA kuposti hiyo video. Ukiwa kama mdau, wewe pia una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.